Sasa kwa namna jinsi ambavyo imeandikwa Simba na Yanga kazi ipo CAF, uso kwa uso na mabingwa saba.
Ndio.
Sasa mbona hapa tunaelewa tu.
Unaelewaje?
Kuna yule ambaye yeye show za CAF ndio mambo yake,
Ndio.
Kuna mwingine sio mambo yake.
na kuna yule ambaye show za CAF sio mambo yake. Sasa nyi wenyewe mnajua.
Yeah.
Kwa mfano Ibenge kaja Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Ibenge bwana
Yuko na Azam pale.
kila akikutana na Yanga yeye katika timu ambazo amezifundisha,
Ndio.
Ndio.
Yanga huwa anapitia wakati mgumu sana.
Ah, okay.
Ehe. Gamondi yeye kaenda Singida pale.
Singida ndio.
Yeah.
Mara kadhaa Singida ameshindwa kutamba ndani pindi anapokutana na Yanga. Gamondi kaenda kuifundisha Singida.
Ndio.
Hivyo basi Gamondi anaijua vizuri Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tutegemee ameongezewa vigongo viwili Yanga kwenye ligi ya ndani. Ameongezewa vigongo viwili kwa maana ya Azam yupo Ibenge, Gamondi yupo kule Singida.
Azam cha Ibenge. Ndio. Singida.
Sasa
Ndio.
kama ni muda ambao Ibenge atashughulikiwa kweli kweli na Yanga,
Ni sasa.
huu ndio muda wenyewe. Huu ndio muda ambao Yanga watamshughulikia kweli kweli.
Huyu tunataka tumlipize kisasi yote aliyotufanyia Ibenge wakati yuko na genge lake huko.
Yani sasa amekuja nyumbani sasa.
Sasa amekuja tunadili naye perpendicular.
Kwa hiyo unataka useme Ibenge ameingia kwenye mtumbu wa vibwengo?
Kisasi ni haki yetu. Huyu Ibenge sisi tuna kazi naye.
Lakini hebu kwanza Brown, hebu njibuni hili swali kwanza.
Swali gani?
Unasema kwamba Gamondi anaifahamu Yanga, si ndivyo?
Ndio.
Vizuri sana.
Lakini baada ya Gamondi kutoka sasa kuja mwalimu mwingine, si ndio?
Ehe, ndio.
Ina maana Yanga inabaki ile ile ambayo alikuwa anaifundisha yeye, au tayari ni Yanga nyingine?
Wachezaji wengi aliowacha bado wapo.
Nana, timu za Tanzania mwalimu yeye anachangia 2% tu ya matokeo yanayopatikana.
Oh.
Mengine ni juhudi zetu binafsi zikiwemo mbuzi na vitu vingine kama hivyo.
Vinginevyo
Wazee wafupi.
hapo sawa.
Unanielewa vizuri eh? Lakini Gamondi kwa sababu yupo pale Singida, Gamondi anatakiwa kupewa ujumbe kwamba kikosi cha Singida
Yeah. Sio Yanga wale.
Sio Yanga.
anayetakiwa kukipanga ni Ally Kamwe. Familia.
Sio yeye kama kocha.
Yeye afundishe, baada ya hapo Ally Kamwe ndio atakayepanga kikosi.
Nani acheze nani asicheze.
Mambo ni familia.